Apostle Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Kama na sisi viongozi wa kanisa wanatafuta majibu kwa watu wa dunia, tumepotea. Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Eliya hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka. Leo kanisa nalo linahoji, linataka majibu kwa watu wa dunia. Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote, akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Akaja akamwambia, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa, sasa tunza chakula, weka akiba, hali mbaya inakuja. Mfalme akasema, nipate wapi mtu wa roho ya aina hii? Alimtafuta kwenye kanisa, na Yusufu akasimama kama waziri mkuu. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania?